Tutasoma kuhusu utaratibu wa kufanya hesabu. Procedure ukitafsiri vivyo hivyo directly itakuwa inamaanisha procedure of doing mathematics. Lakini kwa Kiingereza hii inajulikana kama order of operation. Hapa kwa Kiswahili tutatumia nini? Huwa tunatumia kitu inaitwa magazijuto. Magazijuto inasimamia nini? Mabano. Mabano. Gawanya. Magazi. Zidisha. Jumlisha. Toa. Aya. Kila moja hizi iko na acha tuweke hii. Mabano. Gawanya. Kwa sababu hii ga. Zidisha. Jumlisha. Alafu ya mwisho toa. Sasa hapa, lakini kwa Kiingereza inajulikana kama nini? Hapa Afrika Mashariki watoto husoma kitu inaitwa BODMAS. Kwa Kiingereza. Ukisoma kwa Kiswahili utasoma hivi. Ukisoma kwa Kiingereza utasoma kitu kaa hii. Inaweza andikwa kama bracket of au body of division, multiplication, addition, subtraction. Kama uko kwa nchi ambayo lugha rasmi, lugha inayotumika ni Kifaransa, utasikia, utaona kitu inakaa kaa hii. Hapa katikati kwa hii kuna mmoja wa zaidi kuliko. Ningeandika. Acha niandike. Kwa hivyo kama unaishi kwa nchi ambayo wanafunza kwa Kifaransa utaona kitu kama hii. Nchi kama Kenya utaona kitu kama hii. Kenya, labda Uganda. Na hii ndo kwa Kiswahili hivi ndo inakaa. Magazijuto. Na hii ni kitu muhimu sana ya kukumbuka hadi sahii wanaitumia. Lakini si vile nilikuwa natumia, lakini ni kitu muhimu. Inakuonyesha vile ambavyo unafaa kufanya hesabu. Sasa wacha tufanye mfano. Mfano. Tuseme tunaongeza.
Magazijuto. Utaandika ma ga zi ju to. Magazijuto. Kila wakati ukianza kufanya kitu kaa swali kama hili, utaandika tu hii. Mabano, mabano. Hizi zinajulikana kama mabano. Tuseme mabano, mabano, mabano. Kwa hivyo unaanza na mabano kwa swali zote. Tukianza na mabano ni 9 zidisha 4 itakuwa ni 36. Ongeza 8. Kwa wakisema mabano unafaa kuanza na mabano. Inamaanisha huwezi anza kuongeza, huwezi ongeza hizi kwanza alafu ukuje kuzidisha hii. Utaanza na hii na hii. Utaanza zile vitu ziko kwa mabano kwanza, alafu uende kwa gawanya, hakuna kugawanya. Zidisha, tumeshamalizana na kuzidisha kwa sababu ilikuwa kwa mabano. Jumlisha, alafu sa hiyo ndio utajumlisha. Itakuwa jibu ni hiyo. 4 ongeza 2 ni nini? Unaanza kwa zile vitu ziko kwa mabano. Hapa ukizidisha 2 na 2 ni 4. Ongeza 2 ni 6. 6. Sasa hapo pia utaangalia tena ni nini inafuatilia. Haya, gawanya. Inaonekana hapa tutagawa hizi 2 kwanza. Iwe 2. Alafu zidisha. 6 zidisha na 2 itakuwa ni 12. Haya, ongeza 4 itakuwa ni 16. Hapa ma hakuna mabano, ga hakuna, kuna kugawanya. Hii gawa na hii 1. Kwa hivyo itakuwa zidisha 1. Zidisha, umezidisha na 1 ukapata ni haya, umebaki na jumlisha. Haya, hapa mabano ni ukitoa hii na hii 7. 8 zidisha 1 ni 8. Haya, gani ndio inafuatilia? Hakuna kugawa, unaenda kwa zidisha. Zidisha ni hii. 7 zidisha na 2 ni 14. Haya, toa 8 kwa sababu ya hii hapa. Inakuwa 6. Haya, hii gawa na hii ni 12. Nini inafuatilia? Huwezi ongeza 2 kwanza, utazidisha kwanza kwa sababu itakuwa ongeza 12. Itakuwa hapa nini itakuja kwanza? Kugawa itakuja kwanza. Kwa hivyo itakuwa hii hapa, utagawa upate 5, ongeza 2, itakuwa ni 7. Tunaambiwa Afya ako na shamba la maembe. Afya ako na shamba la maembe. Alivuna maembe 20, akapata 8 zimeharibika. Kwa hivyo alivuna, akavuna au akavuna 5 zingine. Akavuna 5 zingine. Bei ya embe moja ni shilingi 5.
Thamani ya maembe za Afya ni, haya, Afya ni jina la mtu. Alivuna maembe 20. Alivuna maembe 20. Akapata 8 zimeharibika. Kwa hivyo toa 8. Akavuna 5 zingine. Ha? Lakini hapa ile kitu hatuwezi fanya ni tuseme, wanasema akavuna 5 zingine. Hapa 8 ziliharibika. Acha nifikirie. Itakuwa ni 12 ongeza 5. Itakuwa ni 17. Alafu nini ikafanyika? Lakini sasa hapa itakaa hivi. Itakaa hivi. Unamaliza ile kitu iko ndani kwanza kwa mabano. Hizi zinajulikana kama mabano, brackets kwa Kiingereza. Aya, hii toa hii 12 ongeza 5, 17, zidisha na 5. Unaweza fanya hii njia ingine. Hii ongeza hii. Lakini 8 utafanyaje na ni ngumu. Utatoa hii na hii kwanza uongeze 5. Iwe. Kwa hivyo hapa ni 5, utaandika 12 zidisha 5 ni 60. Utaenda uongeze, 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 uongeze hadi ufike hapo. Kwa hivyo itakuwa, kwa hivyo ni shilingi 85. Hiyo ndio jibu. Wacha nimalizie leseni hapo, asanteni.